Catherine Ndunguru ni mjasiriamali kutoka Chanika jijini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa familia hivi sasa zinaishi kwa mashaka na tabu nyingi baada ya kuathiriwa na mikopo maarufu kausha damu. Wengi hujikuta kujiingiza katika aina hii ya mikopo kutokana na ufikiwaji wake wa urahisi na upatikanaji. Ndunguru ambaye ni mama wa watoto watatu alijikuta akijiingiza katika aina hii ya mikopo akitarajia kujikomboa katika wimbi la umaskini ili kunusuru familia yake na kutarajia yalomkuta sasa. Hivi sasa amebaki kuwa mkiwa asiyeamini yalomkuta. Wakopeshaji wamempokonya samani zake zote za ndani. Na niliposimama hapa ni sebuleni kwa mama huyu ambaye anavodai kwamba sebuleni kwake kulikuwa kumejaa vitu, lakini imekuwa tofauti baada ya vitu hivyo kuchukuliwa na kikundi hicho kutokana na kushindwa kurejesha rejesho kama ambavyo ilitakiwa. Lakini si hapa sebuleni peke yake, kuna maeneo mengine vitu tofauti tofauti vimechukuliwa, ikiwa ni pamoja na jiko la gesi, redio pamoja na vitu vingine. Na hapa ninapoingia sasa ni chumbani ambako anadai kwamba kulikuwa na kitanda, lakini kitanda chenyewe hakipo. Kama unavyoona ni godoro ambalo liko chini, ambalo anadai kwamba amepewa msaada ili aweze kujistiri baada ya kikundi hicho kuweza kubeba vitu vyote na yeye mwenyewe kubaki bila kitu chochote baada ya kushindwa kurejesha rejesho hilo ambalo alitakiwa arejeshe baada ya mwezi mmoja.
Nilichukua 100,000, 100,000 nalipa kwa mwezi. Inatakiwa umalize ulipe 120,000, riba yao 20,000. Lakini mimi nilipochukua 100,000 nikawa katikati nikapata matatizo, biashara ikawa nasumbua, kwa hiyo nikawa sijamaliza deni lile la 40,000. Sasa nikawa nahangaika nimalize deni, ndo wakaja siku hiyo wakasema hili deni la 40,000 limepandikizwa, kweli limezaa, inabidi hapa utoe 90,000, bila hivyo tunachukua dhamana. Nikasema mbona umetoka 40,000 mpaka 90? Wakasema kwa sababu hapa katikati hujalipa, kwa hiyo riba yetu sisi imezaa, itabidi hapa utoe 90,000 na ile 20 inakuwa 110,000. Mimi nika sina jinsi, ikabidi wakaninua, ndo wengine wakaingia chumbani kuchukua vitanda, TV, wakabeba wakaondoka navyo. Wakasema tunakupa muda siku 2 uje kuchukua vitu vyako. Mimi muda siku 2 nikawa hela sijapata. Kwenda kule wakasema vitu tumeshauza, utudai hatudaiwi. Ila kusema kweli hapa Chanika karibu na wanawake wengi sana wamekimbia na wamewakimbia wanaume zao. Wanawake wengi sana wamenyanyasika na wengi sana tunafilisiwa.
Ni kitu gani kinaendelea kuwashawishi mna kuchukua mikopo sehemu ambazo sio rasmi kama hivyo?
Unajua mkopo mtu unachukulia sio kwa sababu ya raha. Unachukulia kwa sababu hali ngumu, maisha magumu yamebana. Utakuta mtu unafanya biashara, msingi umekata, kwa kusaidia hakuna, hauna pa kwenda, ndio unakwenda kwa kausha damu kuchukua hiyo hela.
Kwa nini mnaita kausha damu?
Tunaita kausha damu kwa sababu ule mkopo haulali. Ule mkopo ikifika saa 7 kamili upeleke rejesho. Mwisho saa 10, saa 10 hujapeleka rejesho utapigiwa simu kila wakati. Kwa hiyo itabidi sasa kama una nguo yako uchukue ukauze kwanza ulipe rejesho la leo la 4,000. Alafu maisha mengine kesho yaendelee tena. Tunaomba serikali itupe mikopo angalau hata ya wiki au ya mwezi, itusaidie kidogo, kwa sababu ukipata mkopo wa wiki kidogo hapa siku 2 unajipanga, au ukipata mkopo wa mwezi kidogo unajiwekeza, unakuwa unalipa marejesho vizuri. Lakini kausha damu inatukausha kweli.
Azam TV, burudani kwa wote.